Kabisa ambazo zimeletwa kwenu na Chai Bora, kilele cha ubora, lakini Dabagas pia ambapo wanatoa mato nzuri, chili sauce na vitu kama hivyo, tutakuja kukuambia leo kwenye Zandani.
Na chai bora kile cha ubora.
Juma Lokole.
Kwanza mmependeza, sura zenu zina nuru.
Haki ya Mungu tumelala mapema.
Asante.
Mmelala sana mapema inaonekana.
Na yani na tumeotana mimi na Dida leo.
Makubwa haya jamani.
Kuotana tena.
Eti kaniota huyu bwana mkubwa mtunga vikuba huyu.
Nilimuota. Na
Kilichokufanya wewe umuote nanili girlfriend wa watu ni nini?
Tena tuko kwenye kilele cha ubora nakwambia.
tupo kwenye kilele cha ubora.
Cha ubora.
Ah.
Chafu.
Hivi una haya wewe kusema mke wangu kusikia?
Yaani hana haya wala hajui vibaya.
Hapana, ni familia tuna, yani tena nimeenjoy kwa sababu tulikuwa tuna furaha wote.
Ndugu yangu sasa hatuna mtu hapa.
Yaani hamna mtu kabisa.
Kwa nini kukuota wewe ni dhambi?
Jamani, kabla hatujaendelea. Maajabu 18 wamefuzu kulitumia jina tukufu la Mwenyezi Mungu ipasavyo kabisa. Wamekuletea Habib Nuru ambaye itakuangazia nuru katika maisha yako na kukupa mvuto wa hali ya juu. Huleta heshima ndani ya ndoa na kumvuta mke ama mume aliyenyakuliwa, kukupandisha cheo au kukupa nyadhifa katika nyanja tofauti za kiuchumi. Huondoa nuksi na mikosi iliyokuandama katika maisha yako. Huongeza kipato, wateja, kukuza biashara ya haraka kwa haraka zaidi na kuvunja nguvu za giza. Yaani chuma ulete katika biashara yako. Lakini pia wamekuletea H Plus ambayo ni msaada mkubwa kwa wagonjwa waliokata tamaa ya kupona kabisa. Ina nguvu maradufu na kutibu maradhi yote yaliyoshindikana. Usikubali kuteseka. Facebook wanapatikana Maajabu 18, Instagram wanapatikana Maajabu 18, Twitter wanapatikana Maajabu 18, YouTube Maajabu 18, TikTok Maajabu 18. Website yao ni www.maajabu18.com. Unaweza kuwapigia simu kupitia 0754 27 73 73 au 0737
0754 27 73 73 0737
37 611
611 733.
611 733.
700.
Wanapatikana Tabata Kinyerezi mwisho jijini Dar es Salaam. Kawaone Maajabu 18 waweze kukuhudumia.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay, twende kwenye Zandani kwa siku ya leo ili nikusomee hapa katika Zandani za leo afu nakusomea. Leo nani tuna Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Zandani kabisa kuhusiana na Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Ndauka. Maki hapa kwanza ncheki.
Yale yale ya jana.
Kwa sababu cha mtu uliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu.
Chuma na kutu.
Rose Ndauka ni nduguye wa damu kabisa na Khadija Shuaib.
Ndio
Na kwa maana za ndani za leo Dida pia anazijua, ni familia zimeongelewa kwenye ukoo.
ndugu ya familia kama mwanafamilia. Una muda gani hujaonana na Rose Ndauka?
No, siku ile kuja kufanya interview, si unajua sisi ni ndugu kabisa. Kutoka marehemu baba yangu mimi ndo mama yake Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Kwa hiyo
Kwenye vikao vya familia mkutani misibani
tunakutana misibani nini, tuko vizuri tu.
Kutokana na hili swala ambalo kama Juma atakuja kuliintroduce, unalifahamu kwa undani, mlikubaliana kama familia
Mambo ni mengi. Kuhusu nini sasa?
kuhusu Rose Ndauka na mume wake.
na mumeo?
Yaani ndoa ya Rose Ndauka kutetereka.
Ndoa ya Rose Ndauka no.
Labda tupe.
Cha kusema kinachojiri tunataka kukizungumzia Dida kama mwanafamilia, ndugu yake na Rose Ndauka. Rose Ndauka ameachwa na mume wake rasmi. Ndoa ya Rose Ndauka imevunjika.
Pambe tu.
Pambe tena.
Na ule
Jamani yeye huyu dada.
kwa hiyo ndio maana Dida jana ukaniambia
We samani sijakwambia chochote.
Dida sio kwa ushauri.
unawahi
Sasa
Nimekumbuka.
wewe
unanipa
ushauri. Hebu Juma, hebu za ndani kwanza kutokana na
Sasa ushauri wa nini? Mimi natoa ushauri wa nini? Mimi nimekuja kutoa ushauri hapa.
hicho kichwa cha habari. Mshauri mkuu aliyekuwa mwendesha ajenda za vikao alikuwa Dida.
Ajenda zipi?
Ili aachike mwenzie.
Samani. Aka kila mtu na mambo yake hapa mjini. Hasa mimi nitaki Rose Ndauka au
Yaani Dida akisikia ndoa imevunjika, Dida ana furaha hatari.
Anafurahi.
sijafurahi, nimesema pambe tu. Yaani kwa sababu kama yeye mwenyewe kachoka au amechokana, pambe tu.
Ona balai.
Kazi kazi.
Pambe.
Haki ya Mungu tena. Hapa hatuna mtu.
Partner. Oji, huo ushauri aliotoa siku gani?
Mimi niliona na ni labda nitampigia Rose baadaye kumuuliza. Niliona mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: maisha ni kufurahi.
Ndio.
Ukiona mtu anataka kukukatisha furaha yako uliyokuwa nayo, ondoka kwenye maisha yake na utafute furaha yako ya kweli. Usikubali kunyanyasika kisa tu amekuoa.
Kwa hiyo kanyanyaswa ndani ya ndoa.
Usikubali kunyanyasika kisa tu amekuoa.
Amekuoa.
Hii ndio ambayo ameongea Rose Ndauka.
Kwa hiyo
Sasa yeye Rose Ndauka kanyanyaswa na nini na yule?
Sasa huwezi kujua, hiyo ni familia wanaishi ndani pamoja.
manake ni unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa.
Wa kijinsia Na Rose Ndauka alimpenda sana yule mwanaume.
Sijui sasa. Kingine, yes, najua walipendana sana. Na kingine kwamba sio dhambi, aliandika Rose Ndauka, sio dhambi mwanamke kujitafutia maisha yake ili kuepuka manyanyaso, masengenyo, matusi, vipigo vya bila sababu, kisa tu amekuoa. Haijalishi amezaa naye watoto wangapi, kama hakupi thamani yako kama mwanamke, tafuta maisha yako uepukane na utumwa. Alichoandika Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Kwa hiyo mimi kama mimi nikaona oho, kimeumana tena huko. Sasa sina uhakika kuhusiana na hilo. Kwa hiyo
Inavyosemekana kwamba nani mume wa Rose Ndauka alikuwa anambagua yule mtoto wa kwanza wa Rose Ndauka aliyezaa.
sio kweli.
Inavyosemekana.
Inasemekana, lakini mimi nakwambia sio kweli.
Mwanafamilia, nipe habari.
Sio kweli, hakuwahi kumbagua yule mtoto.
Nyie katika vikao vyenu sasa.
Sababu ya kuachwa ni nini?
Hatujakaa kwenye vikao vyetu vya familia, lakini hakuwa anambagua yule mtoto.
Hakuwa anambagua.
Hapana, sio kweli.
Dida, pengine unaona kwa juu juu.
Kweli?
Jamani, sio kweli, mimi nakukatalia hilo. Kwa hilo mimi na kwa sababu nalijua.
Maanake Juma mimi nikija hapa ndo
Au wivu wa Rose Ndauka, kwa sababu mume wake handsome.
Sio kweli. Wote wanapendana, wote wako, afu wako muda mrefu sana wale, muda mrefu sana, sio wajuzi wala jana.
Sasa sababu ni nini Dida, ili tujue.
wewe tuambie.
Watu waambie wao sababu ni nini?
Hebu tumsikilize Rose Ndauka mwenyewe kwa sababu tumepiga naye story.
Rose Ndauka.
Okay.
Mdogo wako hapa Pro Max producer Ankali Mambi, nikasema leo nikusalimie kidogo,
Okay, nashukuru sana.
maana ni muda mrefu umekuja mashamshamni hapa.
Ah, okay.
Wasafi, Wasafi FM.
Ngoja nikuhadithieni stori yangu fupi kuhusiana na Dabagas Tomato Sauce. Siku moja nilienda kula chips kwa Mpemba.
Oya jamaa, niekee zege langu.
Nikatoa oda.
Tuweke kila kitu boss. Ndiyo chifu.
Chips zilikuwa tamu, ila kuna kitu kilikuwa kimekosekana. Ndipo nilipoingiza mkono kwenye begi langu na kutoa chupa ya Dabagas Tomato Sauce. Pale pale dunia kama ilisimama vile. Kila mmoja akageukia kwangu, uchu ukiwa umewajaa midomoni, wakitolea macho Dabagas Tomato Sauce yangu iliyokuwa ikimiminika taratibu. Nikawauliza,
Nani anataka Dabagas?
Wote wakanyanyua mikono.
Jipatie bidhaa za Kitanzania za Dabagas Tomato Sauce, Chili Sauce, Ketchup, Jam, Pickle, asali na vinegar kwenye maduka au supermarket karibu yako. Piga simu namba 0744 29 44 75 kutoa oda yako. To follow Instagram na Facebook at Dabagas.
Dabagas, chaguo la wote.